Wananchi wa vijiji vya Chwaka na Marumbi wameiomba serikali kuchukua hatua za makusudi zitakazosaidia kukomesha vitendo vya uvuvi haramu vinavyoendelea kufanywa na baadhi ya wavuvi wanaofanya shughuli hizo katika ghuba ya Chwaka. Wananchi wa vijiji hivyo wameeleza hayo wakati wa kuwasilisha changamoto zao kufuatia ziara ya mkuu wa wilaya hiyo kusikiliza kero zao. Wamesema licha ya juhudi mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa na serikali na wadau katika kudhibiti uvuvi huo, lakini bado kumekuwa na baadhi ya wavuvi kuvua kwa makusudi, hali inayosababisha kuzuka migogoro ya mara kwa mara baina ya vijiji na vijiji.
Swala la bahari, viongozi mimi nasema mnalitaka kwa makusudi kuwa sisi tugombane baina ya shehia na shehia. Kuna kipindi hapa mlipiga marufuku mawe tu yasichimbwe na gari zisitembee, zilitembea? Nafikiria hazikutembea. Lakini swala la bahari mpaka hii leo kunakuta ni changamoto kubwa sana. Sasa sijui mnatupeleka wapi. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, ulikuja hapa kwa mapenzi yote na haya uyachukue tuyafanyie kazi. Tushaka na vikao vingine kwa mkuu wa mkoa, masomo yamekuwa mengi, serikali baraka ya kutupa pesa tu kwa ajili ya masomo, lakini hakuna moja ambalo lilikuwa linafanyika.
Mheshimiwa Rais ametangaza uchumi wa bluu, na jambo la kulinda bahari na matumbawe ni jukumu letu sote, kwani ni jamaa wanaharibu sana halafu hawazuiliwi, maanake wana nguvu au wana sapoti wanapata kupitia juu. Kwa hiyo tunaomba hichi kilio chetu cha siku nyingi, wanangu wasipigane tena, na mimi mwenyewe kabla sijazeeka nisipigane tena. Maana yake hili jambo tunakuomba mheshimiwa lifanyiwe kazi, uvuvi haramu iwe basi.
Aidha, ameiomba serikali kutafutia ufumbuzi matatizo yanayowakabili katika huduma muhimu za kijamii ikiwemo sekta ya afya, elimu, maji safi na salama, umeme mdogo pamoja na kupatiwa zana za uvuvi kwa kina mama wanaojishughulisha na uvuvi wa pweza na chaza sambamba na kudhibiti uingiaji wa wageni kiholela na fursa za ajira kwa vijana hasa katika sekta ya uwekezaji.
Mawili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwamba hawa wavuvi waondoshwe sehemu moja, wapewe hivyo vifaa vya kisasa wakavue huko katika uvuvi ambao unatija, sio uvuvi huu ambao sasa hivi umewafikisha wao wenyewe pahala pabaya. Hilo moja. Lakini la pili, Mheshimiwa, katika swala hili tunahitaji mikakati ya pamoja. Hii bahari si wavuvi wa nyavu, hii bahari ni ya watu wa ghuba wote wana nafasi sawa, hakuna aliyekuwa juu kuliko mwingine. Hilo jambo la pili.
Lilisahauliwa. Kuna eneo la chuo hapa pembeni ya hicho chuo Kibada, kuna viwanja vyetu, kuna sijui mradi gani umekuja huu unafika mwaka wa 10, tunaitwa tunaambiwa tutakulipeni kwa kukuvamieni kwenye viwanja vyenu. Hadi hivi leo hatujalipwa. Eneo lipo mpaka leo, na juzi lishaanza kusafishwa, na kuna viwanja takribani ya watu 30 na zaidi wengine walikuwa pembeni pembeni ya hilo eneo hilo. Na vile vile kuna miti yetu wengine imekatwa mpaka leo hatujapata chochote. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutakuja kwako ili swala hili tufuatilie tupate ufafanuzi. Muda mwingi sasa hivi.
Mkuu wa Wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab amesema serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria katika kushughulikia masuala hayo ili kuona rasilimali za bahari zinabaki salama na vinaendelea kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo. Amesema suala la uvuvi haramu halipaswi kufumbua macho au kulionea muhali, hivyo amewataka wananchi kutoa mashirikiano yao katika kupambana na vitendo hivyo.
Na watu wao wa Ikulu. Mimi nipo wilaya ya Kati na mimi ndo msimamizi wa hii wilaya. Kwa hiyo kwenye hilo tunalichukulia serious na hatutakubali. Tunapokea kesi nyingi sana, tunapokea matukio mengi sana, tunajua mnaenda baharini, askari wetu pamoja na askari wetu wa KMKM mnayokumbana nayo tunayajua. Lakini hayo yote nafikiri ndani ya muda mfupi ujao, Mungu akipenda inshallah, tunafanya mikutano hii. Tukimaliza hii mikutano, yani mimi nataka niwaambie, kwa sababu kuna mtu aliwahi kuja ofisini pale akaniambia, ukitaka uondoke kwenye ukuu wa wilaya basi shughulikia mgogoro wa Chwaka na Marumbi. Mimi niwaambie tu, niko tayari kuwa hata mkuu wa wilaya wa siku moja, lakini siwezi kuwa mkuu wa wilaya alafu nikaona kuna watu wanavunja utaratibu wa sheria eti kwa kuogopa Nitaondoshwa ukuu wa wilaya.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.